Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Naitwa afisa tarafa wa Mombo, naitwa Alex Mwando, afisa tarafa wa Mombo. Leo tarehe 20 tumeandaa semina ambayo tumeanza leo, semina ya mafunzo elekezi kwa viongozi wa vijiji na kata, ambao tumeita ni semina ya mafunzo ya uongozi na utawala bora kwa viongozi wa vijiji na kata. Semina hii tumeiandaa ya siku mbili ambayo tunaifanya leo tarehe 20 mwezi wa 12 2024 na itaendelea mpaka kesho tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2024, ambapo semina hii lengo lake kubwa au dhamira yake kubwa ni kutaka kuwajengea uwezo viongozi wetu wa vijiji ambao ni viongozi wa vijiji wapya, lakini pia watendaji wetu wa vijiji, watendaji wa kata, wenye viti wetu wa CCM ngazi za kata, makatibu wa CCM ngazi za kata na wenezi wetu wa CCM ngazi za kata, lakini pia na viongozi wetu waheshimiwa madiwani ngazi za kata, ambao hawa kwa pamoja tunashirikiana katika kujenga mustakabali mzima wa kusukuma gurudumu la maendeleo kwa wananchi katika ngazi za vijiji na kata. Lakini pia katika kutambua kwamba semina hii tunapofanya kazi za ngazi za vijiji na kata tunashirikiana kwa karibu sana na makatibu wa baraza la mabaraza ya ardhi ya usuluhishi ngazi za kata. Tukasema semina hii pia tuwashirikishe. Kwa hiyo semina hii pia ina kundi la makatibu wa mabaraza ya ardhi ngazi za kata ambao wao pia wanafanya jukumu kubwa la kusikiliza na kutatua migogoro ya ardhi kwenye vijiji. Kwa hiyo tukasema kama afisa tarafa kwa kushirikiana na watendaji wangu wa kata, tumekaa kama kamati tukashauriana kwamba katika semina hapa, katika ziara ambazo huwa nazifanya mara kwa mara kutembelea vijiji, kusikiliza na kutatua kero za wananchi, nimebaini kwamba ipo changamoto ambayo ipo kwa viongozi baadhi wachache wa vijiji na wengine ni wa kata, ambao kwa kutofahamu mipaka ya kiuongozi, kwa kutofahamu masuala ya utawala bora, kwa kutofahamu namna bora utatuzi wa migogoro, kwa kutotambua pia namna usimamizi ngazi za vijiji katika serikali za vijiji, wanaleta migogoro ambayo inakuwa si ya lazima kutokana tu na kwamba hawafahamu mipaka yao na namna ya kusimamia majukumu yao. Mfano, unakuta wananchi wanalalamika kwenye vijiji, hatusomei mapato na matumizi. Sasa unakuta swala mapato matumizi sio swala ambalo linaweza likawa ni mgogoro, lakini linageuka kero na mgogoro kwa wananchi, au kero ambayo inawafanya wananchi wanakosa amani, wanakosa raha, wanakosa furaha na viongozi na serikali yao, lakini ni kutokana na baadhi ya watendaji wa vijiji wakishirikiana na wenyeviti wa vijiji na serikali zao kutoona umuhimu au kutojua namna bora ya kusoma mapato matumizi, ikiwa ni sehemu ya kuwafanya wananchi waone wanashirikishwa kwenye masuala ya mapato na matumizi kwenye serikali zao za vijiji. Na changamoto nyingine nyingi, unakuta mgogoro unatokea, mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji, mheshimiwa diwani au mtendaji wa kata anashindwa kufahamu namna gani aweze kutatua ule mgogoro. Mwingine anamwambia chukua namba ya simu, mpigie labda waziri, mpigie labda fulani, lakini kumbe kuna namna yeye angeweza kufanyia kazi kupitia channels ambazo zipo kiutawala na kiuongozi kuanzia ngazi za vijiji mpaka ngazi zinazofuata za juu. Kwa hiyo tukasema kama viongozi wa tarafa pamoja na viongozi wenzangu wa kata tukashauriana tuandae semina elekezi kwa ajili ya viongozi wa vijiji na viongozi wa kata. Kwa hiyo leo tarehe 20 na kesho tarehe 21 tutakuwa hapa kwa siku mbili kwa ajili ya semina hiyo. Lakini tunashukuru kwamba semina hii tumemwalika mgeni rasmi kutufungulia, mbunge wetu wa Korogwe Vijijini Mheshimiwa Timotheo Mnzava, ambaye alipata udhuru akamtuma makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Korogwe Vijijini Mheshimiwa Mwidini kwa kutufungulia semina hii, na kesho itafungwa na Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Korogwe.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi anayoifanya, lakini Mheshimiwa mbunge wetu. Mbunge nimemwakilisha kwenye jambo hili kubwa ambalo ni semina elekezi kwa ajili ya viongozi wetu. Hii ni semina muhimu sana ya msingi kwa sababu shughuli zote, mipango yote ya serikali inaanza kwenye ngazi hizi za vijiji na vitongoji. Ukiharibu hapa kwenye kata huwezi ukapata chochote cha faida, utasukuma sana. Lakini kama hawa wamepata elimu hii kama leo ambayo imetolewa kwa nafasi mbalimbali, mambo ya ulinzi na usalama, mambo ya utawala, mambo ya kilimo, wana watahangaika na mambo yote haya kwa sababu ni viongozi wa vijiji. Kwa hiyo semina hii wakiishikilia vizuri na wakafuata mafunzo vizuri, sisi kama viongozi wa hapa juu tutapata urahisi sana wa kusukuma maendeleo, na yale ambayo serikali yetu imeazimia kuyafanya yatakwenda kufanikiwa kwa wepesi, kwa sababu viongozi wamekushapata msingi mzuri wa cha kufanya katika nafasi zao mbalimbali walizochaguliwa nazo.